Okay. Yeah, tumejua satani iko. Satani iko. Inakaa aje? Inakaa kama Mavingumu? Inakaa kama Bravo? Yeah, inakaa aje? Unajua mtu anaweza aenda kufanya dhambi mahali. Anaenda alafu anakuja na laumu satani. Sasa wacha nikwambie. Sasa in the whole Kenya, kila mtu kila mara Mavingumu, Mavingumu, hata kuna mahali Mavingumu should not be. Sasa wewe kitu, Mavingumu amejua Mariam lini? Mavingumu alijua Mariam lini? Can you tell me? Hapo naye namtetea Mavingumu. Hata kama yeye ni mchawi, lakini hapa nimemtetea. Kwa sababu hata kama yeye ni mchawi bwana, usimharibu jina hivyo. Kwanza hii ni ufala ama ni mnatubeba aje? Kitu unajua nimekupenda sana. And I like the work you are doing. Pale umesave yule msichana kama anatupa mtoto, umesave yule mtoto mdogo. Hapo I like you 100%. Lakini hizi vitu umeanza upumbavu. When Miriam was frustrating you, she was just okay. She was just okay. Then immediately umepatikana, Mariam akakuwa mwenda wazimu, ajilewi, si macho haoni, sijui anakunya pupu, anapupu pupu yellow, sijui anapupu pupu blue, sijui pupu chocolate, sijui pupu pupu papo. Pupu papo. Na huyo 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 daktari yako ndiye amemweka hivyo. Saa hii unambeba, unampeleka kwa pasta. Na wewe ndio umecause all this. It's either uwe mtu akufe kabisa ama uachane na yeye. It's either uue mtu akufe kabisa ama uachane na yeye. Because you can't tell us that unapeleka huyo kwa pastor na wewe ndio umemweka amekuwa hivyo na mganga yule mganga. I'm warning you. Peleka huyo mganga atengeneze Miriam. Either umsamee ama mwache akufe. Bye bye.